Kwa muda wa siku chache zilizopita, mvua kubwa imeshuhudiwa katika maeneo mengi ya kaunti ya Baringo, na wale wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko wana wasiwasi wa hali isiyotarajiwa. Mafuriko katika maeneo karibu na ziwa Baringo yanaathiri vijiji vya Salabani, Loboi, Loruk, Ng'ambo, Kiserian, Sintan na Mosiro, ambapo mashamba, shule, makanisa, zahanati na madaraja yalizama hapo awali.
Na mvua El Niño, kuna wakati 97 tulipata El Niño na tulipata shida kubwa sana ya maafa ya binadamu.
Miaka 3 iliyopita, mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo ilisababisha mamia ya wakazi katika eneo la Baringo Kusini kuhama makwao. Shule zilizama na miundo msingi iliharibika, taswira ambayo ilirudisha nyuma maendeleo. Kwa kuhofia El Niño, wakazi sasa wanataka serikali iwasaidie kuhamia maeneo salama.
Hatujui tutafanya nini. Tungeomba serikali watusaidie jinsi tutafanya saa hii, kwa sababu hatujui vile tutafanya. Vile jana ilianza kunyesha kidogo, tumeona kwa TV ikitangazwa na tukaona mahali pengine. Sasa hata sisi kwa sababu tulikuwa tumeafektiwa wakati ingine, tukaanza kupata hofu sana kwa sababu hatujui itaenda namna gani.
Mbunge wa eneo la Baringo Kusini Charles Kamuren amesema serikali ya kaunti na ya kitaifa zinapaswa kujiandaa mapema kuhusiana na athari za El Niño, hasa mafuriko.
I want to call upon our residents that can we get prepared? Can we get prepared as early as now? Preparation is saying, can you move to higher places so that in future, when it will rain, we will not be swept by the waters. You know, there will be floods, there will be a bit of destructions, but we don't want to lose properties, we don't want to lose lives.
Je, serikali ya kaunti ya Baringo inajiandaa vipi?
And we have asked our people within the administrators in the sub-counties and the wards to document for us places that are going to provide opportunities for blockage of drainages and culverts. Because if we can be able to remove all the blocked culverts, then water will flow freely.
Winnie Tuitoek, runinga ya K24.